Hii ni Star Extension Radio na mimi ni Paul William, na tuendelea kuwa pamoja katika habari. Na sasa tuelekee huko Goma kwa mwakilishi wetu.
Ni fasi ya Mugara munani mu localité Kamili. Anasema kama ni nani ni Muhawe ni Nyatura, ndio ile shamba huko kompri ndo anasambaka na wenziwe ni wafugaji na walimaji ndio wanasambaka. Walikuwa jana asubuhi wakalunguza manyumba 32. Ni wakati ya kulunguza wakupiga masasi, walilunguza tu pale pale na kupiga ndio wakaenda. Kisha kulunguza wakapola vifaa vya thamani za nyumbani na mtama, maharage, kisha wakaenda. Operasi ilikimbia me kumefika masoda ya government wakafanya reconnaissance, hawakupiga tena masasi, wakisha wakaona kama wale bandi walishaenda, wakaacha watu wakarudia nao. Kuchungia usalama ni kukaza ngazi za usalama, wakaingiza masoda tena wakakuwa wamingi kusudi usalama upatikane.
Wakaaji wa moja ambao tulizungumza nao wanasema kama ukosefu wa usalama eneo la Kichanga na kando kando yanasababishwa na wafanyasiasa wa moja ambao wanakuwa na nia mbaya.
Kufuatana na ginzi raia iko nazungumuza ndani ya muji, inasema kama iko manipulation politicienne, kuko wale wenye wako kuviti na wanaona kama uchaguzi ukekuwa vitu vitaharibika, kumbe inaomba waharibishe eneo ikuwe giza juu wengine waogope kuingia ndani.
Wewe changizo yako inaweza kuwa nini kusudi eneo za Kichanga na kando kando kukue kabisa usalama?
Kwa kusema usalama ukuwe, raia yetu hayo inapenda usalama. Juu ingekuwa haipendi usalama kama haiko inajirendre justice na kulunguza mabandia, ila wale ambao tunaita wapoliticien na les acteurs obscurs, maana wenye hatuyue na wale wenye wako na vize maintérêt yao kumatumbu yao, wenye wako Kinshasa na wapi baikale na banaiwa kama population tena huko haina confiance nabo, juu inaiwa kama abo njo wanaacha usalama inakosekana ndani ya zone yetu. Waikale si vile sawa vile makominote waikale pamoja, waseme sisi ni kabila fulani, kabila fulani na kabila fulani. Hizi makabila zote zenye zina constitue zone ya este, yani Masisi, Rutshuru, Walikale, wapime waikale pamoja, wazungumuze au peke waone nini tunapaswa kufanya juu kwetu kukue amani.
Wengine wanasema kama ukosefu wa sheria upande wa viongozi ndilo chanzo kikubwa cha ukosefu wa usalama.
Problème yetu tuko nayo ni injustice. Juu unaona sawa kinzi bako ba policier banakuwa impliqué mu mameurtre za wakaaji, banakuwa impliqué mu mameurtre za hata za bapolicier wenzabo. Na wakati wanafika ku district ya Kichanga par exemple mu chefferie ya Bashali, unakutana bale pale bako gâtés. Donc problème iko injustice. Kama mtu anaweza kamatiwa iko criminel, anaadhibiwa, anakamatiwa ni mwizi, anaadhibiwa. Hii vitu tuko tunavivre hatuwezi vivre tena. Mais huko naona mtu bako na mtransférer Goma, akishafika Goma siku 3 siku 4 aseme amekosa plaignant, pandaki wanamkamataka na silaha, sawa wanamkamataka ameua mtu, sasa wanasema amekosa plaignant, banamurelâcher. Akishafungula narudia anafanya tena ile maactions zake.
Katibu wa kitongoji cha asili Mweso anasema kama ili kusitisha usalama mdogo ndani ya eneo hii ni sherti vyombo vya usalama vifanye vizuri kazi zao. Bahati Akili Jacques.
Bo, nawaza usalama ambayo naweza kusema sio usalama wa kudumu. Tukiona siku inapita tunaona kama pale tumepata usalama, ila sio usalama ambao mimi naweza kusema kama ni usalama ya kudumu. Ili usalama udumu, ni mara mingi na zaidi tunakuwa na maorganisme zenye zinatumika ndani ya mambo ya usalama. Kunakuwa Alerte, kunakuwa ASP, kunakuwa Pole Institute bo, na kunakuwa pia MONUSCO wenye wako mwile processus ya amani, na waza wakiendelesha na kutia nguvu na kwenda wanaonana na wahusika ambao wanaweza kukua wamoja mwenyewe wanaweza kusababisha amani kidogo, inaweza kuleta amani.
Siku zilizopita tulisikia maeneo za Mweso huko wakaaji walianza kukamata mipango fulani fulani ya kujiamulia wenyewe kisasi. Nyinyi kama viongozi, Namna gani munashikilia jambo hilo?
Unajua, wakaaji wamekwisha kuchoka. Watu ambao wanawatatiza wao wanajikaza kwenda kukaa fasi moja na kujua kama fulani anaweza kuwa iko na kitu kidogo, tukimkidnape maisha itaendelea. Na wengine wanakuja wanaingiliana kumanyumba na wengine wanauaua. Wakati wakaaji wameona hivi, nao wamejiamurisha kuweza kupita nje ya sheria na kuweza kujilipizia kisasi. Kungambo yetu sisi kama viongozi hatuwezi kuruhusu watu wajilipishie kisasi, ila tunaweza kusema kama gouvernement ichukue muda ya kuangalia hii inatokana na nini, ili kuweza kutosha ile mzigo juu ya wakaaji, maana nao wanavifanya sio kufurahi.
Kwa mtazamo wako, unadhani nini ambayo inasababisha hiyo mainsécurité iendelee kudumu Kichanga na maeneo ambayo inazunguka Kichanga?
Nawaza inaomba kurenforcer vikao majamaa tofauti. Hakuna mtu ambaye mwenye anaweza kufanya ambaye anasababisha usalama mdogo. Nitasema sawa kwetu Mweso, tukiidentifie 80% ya wenye wanasababisha usalama wetu mdogo ni watu wa Bwito. Wakati wamekidnape Manyanzale, wakati wamekidnape Maruchuru, kule wamekusha kuwatambua. Wakati wanaona labda wanafuatiwa, wanakia wanajificha kwetu, na wao ndio wanafanya mambo mbaya. Kusema haya mambo yaishe, kuna kitu kikubwa wakati service za sécurité zinakamata kazi yake kama kazi vraiment ya kutetea raia na mali yake, na waza hiki kitu kitapunguka, na sheria iazibu makosa. Unaona, mara mingi banatuambia ukikamata mtu, unaweza kamata mtu hapa, inaomba mfuate uende, kama balimpeleka ku auditorat, kama balimpeleka ku Sokola, uko obligé kumfuata wewe uende usambe naye. Hakuna franga yenye mkaji iko nayo ya kwenda ama chef ya kwenda kuweza kusamba na mtu mwenye alifanya vitu vya mauaji. Na unakuta mara mingi na ile kitu wakati kule wanamfunga wanamrudisha naye na create problem. Wakaaji wanaangalia wanasema ni nini tunaweza kukamata mtu, na wakati tunamkamata anaturudilia asubuhi, na ile njoo inasababisha nayo pia wakaaji kujiamurisha. Na waza ya kufanya ni kuweza kukamata kila mkaaji na kiongozi na viongozi na serikali ambazo zinahusika kuweza kufuatilia zaidi sana, kwenda wanakaa na wale watu wanawauliza ni nini. Kuna vikundi vyenye viko identifié na kuna vile pia vyenye vinajificha. Kuna wale ambao hawawezi kuonekana sawa vile wana vikundi na kuna wale ambao wanakuwa na vikundi. Ni kazi ya serikali kuwauliza ni nini wanataka, waoneshe magumu yao, na serikali iangalie ni nini wanaweza kufanya pour que hii yenye watu wanahitaji ijibiwe, wapatie population amani.
Nikiripoti kutoka Kichanga, mimi ni Frank Masunzu Kambale.